Huwezi kusurvive kama hauna maombi. Kama uombi, mizimu ya Tanzania na Afrika inatesa sana, inarudisha watu nyuma. Hata hivyo ulivyo, si hivyo ambavyo Mungu anakusudia, ila kuna asili ambazo zinakufuatilia. So unaweza ujikute unafanya vitu ambavyo hata wewe mwenyewe unavichukia. Unaweza ukawa unalewa, unapiga pombe, piga pombe, piga pombe, unaambiwa kabisa pombe ina madhara, ila unasema nisipokunywa sipati usingizi. Unaambiwa kabisa wanawake wanakurudisha nyuma, unasema mimi nisipowapata mimi siriziki. Na wanakufilisi, ukipata 20 naondoka, ukipata 10,000 naondoka. Wanakunyonya mpaka makamasi unaishiwa, hadi hela ya kununua boxer unaishiwa. Lakini wewe umekuwa taila. Ukienda kuuliza kwenu utaambiwa babu yako alikuwa anachakaza wadada hapa. So kuna wakati mwingine inabidi we mwenyewe uanze kuishughulikia hiyo roho, ujue kama imetoka kwa wazazi na ishughulikia kwa jina la Yesu, na ikaniachie kwa jina, kwa sababu kuna muda itakupa madhara, itakufikisha babaya. Wewe unazini unaona sawa, lakini kuna muda utazini na mwanafunzi utaenda jela.